Alikwenda Ulaya, yeye akabaki Mali. Unasema mzuri, yani ni kipa mzuri. Ila sasa wazungu wanaamini sana kwenye kimo. Yani kwenye umbile. Unasema mzuri, hawaamini kwenye ubora wako tu kwanza. Wanaamini kwenye sifa zao. Kwa hiyo wazungu wana zile sifa ambazo wameziweka kwa sisi tunataka kipa ana sifa hizi. Cha kwanza. Afu ubora ndio unafuata Ushamba mzuri. Kwa hiyo wanaamini kwenye sifa zao, hawaamini kwenye ubora tu peke yake. Kwa hiyo naamini Yanga wana asilimia kubwa ya kubaki na Diarra. Wana asilimia ya kubaki na hata kama atafika finali. Mimi naamini hilo. Labda itokee, yani itokee sana. Sana itokee kupata timu za Ulaya. Itokee sana, yani itokee sana labda. Hivyo lakini naamini kuna asilimia kubwa Yanga kubaki na Diarra kutokana na jinsi nilivyokuambia. Kama ingekuwa Waarabu hawana sifa hiyo, basi ningesema mwakani tu. Simona mfano kwa Simba kuna habari ya Inonga hapa kwamba tayari FAR Rabat amemtolea macho. Kwa sababu Waarabu ndio wapinzani wa kwanza kutaka wachezaji wazuri Waarabu. Kwa hiyo Yanga wasio na pressure kwa Diarra. Bado tu mali yao, isipokuwa tu kuna nyakati mchezaji huwa anatakiwa anapoonyesha uwezo wake, na nyinyi pia muoneshe pia thamani yake. Yaani kwamba wewe uwezo wako unauonesha. Usipoonyesha thamani yake, anaweza akatokea mwingine kuja kumuonesha thamani. Hapo ndipo mtihani. Na sisi huwa tunafaili sehemu gani? Tunafaili sehemu moja tu, tunafaili pale mchezaji anapoonesha performance yake bora zaidi. Sisi huwa tuna delay kuzungumza naye biashara. Wakati mwingine mtu anataka umtamanishe wewe kabla hajatamanishwa na wengine. Mfano Diarra, tuchukue mfano, abachukua dola 5,000 mfano tu. Alafu wakati yeye ndio yuko AFCON huko. Labda mkataba baki mwaka mmoja. Wewe pale pale katika huu mwaka wako mmoja kwanza tunakuboreshea mshahara kwanza. Tunakutoa kwenye 5,000 mpaka labda 15,000. Tayari ushamtamanisha hapo. Ushafahamu mzuri? Anaona mmemthamini. Kwa hata akija kwenye 20,000 hawezi tena kusema nataka niondoke. Shona bwana, sababu anaona mimi hapa kumbe klabu inanithamini. Kwa mimi nikiongeza performance hapa nitapata zaidi ya. Lakini ukisubiri mpaka aje mtu mwingine amebana na 30,000, afu uje na 15,000 yako atakuelewa. Ushafahamu mzuri eh? Ehe, ndio hivyo. Kwa hiyo unatakiwa wafahamu pia vilabu vyetu. Wachezaji sasa hivi wanapata nafasi za kuonekana kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo wasibaki pale walipo kama zamani. Bajeti yao pia lazima iongezeke. Kwa sababu ili wafanikiwe malengo yao lazima walinde nyota wao bora. Ukiwa uwezo kulinda nyota yako bora, kwa unaandaa timu afu ipangua, hautaweza kufanikiwa. Kwa lazima na wao pia bajeti yao isogee. Kama mishahara yao ilikuwa mwisho dola 10,000, basi sasa hivi wajitahidi ifike mpaka dola 20,000. Wajitahidi hivyo ili kuweza kuprotect hawa wachezaji wao nyota.
Ricardo, juzi katika mchezo wa Yanga dhidi ya Housing tuliona utambulisho wa striker la magoli wenyewe analiita Joseph Guede au Guede, ametambulishwa. Umbile lake, tafsiri yake inatoa kwamba ana umbile la striker. Bila bahati mbaya hatujamuona akicheza kwenye mchezo ule. Namna ya utambulisho wake, lakini pia unadhani Guede ana deni kiasi gani kwa Young Africans?
Position yake ni striker na number 9. Maana yake mpaka amemchukua Yanga wamekosa mtumbukizaji. Sio mastriker. Mastriker wanao, wanaye Mzize pale, wanaye Musonda, si mastriker hao. Ila anachotaka wao ni mtu mtumbukizaji kama kazi alikuwa anaifanya Fiston Kalala Mayele. Sasa aina ya uchezaji hiyo kuna kutofautiana, watu huwa hawafanani. Yaani unaweza kukuta labda wewe Ali mtangazaji mzuri na mimi mtangazaji mzuri, lakini tofauti ukawa kwa kila mtu ana ubora wake, msema mzuri ana aina yake ya utangazaji, lakini wote ni wazuri. Kwa hiyo kinachotakikana cha kwanza kabisa unaposajiliwa na klabu ambayo inahitaji magoli, uje ufanye hiyo kazi ya magoli. Umefungaje utajua mwenyewe. Watu wanataka kiasi kwa Mungu wapate goli 2, goli 3. Kwa umevizia sawa, umepiga mashuti sawa, umeondoka na kijiji sawa. Watu kwanza wanataka ile kazi uifanye ya kutumbukiza magoli. Lakini sasa ukija ukawa ile kazi uifanyi, ndipo watu watapata kudoubt sasa vitu vyako vingi. Kwanza mzito, kutokana na matege, ushafahamu mzuri, muangalie kwanza alivyo, sio mwepesi, ana mbio, kwa sababu kuna kazi moja ya kwanza kabisa ile haujaifanya. Lakini ukifanya ile kazi ya kwanza kabisa ile, ama atakia doubt hata umri wako. Nafikiri katika striker ambaye alikuja kufanya watu wasimdoubt umri wake wala control zake ni Meddie Kagere. Kagere Jioni ndio kugundua kwamba kumbe control yake pia sio nzuri, ajui kudribble jioni baada ya magoli kufanyaje. Lakini wakati anapiga magoli ama ala doubt mzito ama ala doubt umri umekwenda, wala huyu mtu bwana hana kasi, hakuna doubt hivyo, wala hajui kucontrol mpira, hajui kuondoka na mtu, hakuna doubt hivyo, sababu alikuwa anafanya kazi yake namba moja. Kwa hiyo bwana huyu Joseph Guede kazi yake namba moja bwana ni kufunga tu. Sasa asipofunga ndio watu watarudi katika vichwa vya Fiston Kalala Mayele. Ndio kuchambua sasa, sio kama Mayele, Mayele kwa si mchezo, Mayele anaondoka na watu. Shamba mzuri eh. Atakieni afunge kwanza. Afu wakati anafunga watu ndio waje ah, lakini huyu na Mayele, huyu bwana huyu Mayele hiyo kwa si mchezo unajua eh. Huyu anafunga lakini huyu ufungaji wake sio kama Mayele, yani iwe hivyo. Lakini sio tena ukumbuke Mayele kwenye kila kitu, hapana. Kwa hiyo kazi yake ni kubwa ni kufunga tu pale. Yanga anataka magoli, hawataki show off.
Simba mchezo wao wa kwanza wa FA wameshinda bao 5, lakini pia tumemwona Joseph nani Jobe amefanikiwa pia kufunga bao lake la kwanza. Kwa namna ulivyowatizama, tumemwona mwalimu alianza na Freddy, baadaye akamtoa akamuingiza Jobe. Unawazungumziaje wachezaji hawa, lakini pia unaiona pengo lao baina wao na walioondoka kwa maana ya Jean Baleke pamoja na General Moses Phiri?
Ni mapema sana. Unajua Ali, hii ni tofauti ya kusajili wachezaji ambao watu hawajui. Sasa mtu asipofahamu wengi maka sijao hawajawahi kuonekana na watu wote. Sasa clip tofauti na dakika 90. Clip hata mimi mwenyewe na vitu vyangu nikikuwekea dakika zangu maka mpira dakika 90. Lakini clip unashangaa ni dakika 4, dakika 5. Hamna clip ya dakika 90. Ushafahamu vizuri eh? Hamna clip ya dakika. Sasa ushangae, ina maana yule mtu katika dakika 90 kagusa mpira ndani ya dakika 4 tu. Ushafahamu vizuri eh? Kwa hiyo kidogo kujitafakari mara mbili. Juzi kuna move ilipigwa kati ya Ivory Coast ilikuwa inacheza na Senegal. Kuna move ilipigwa ndefu na upande wa Ivory Coast. Pepe aliucontrol mpira, alichukua pap kama kwa hivi kwa nyuma hivi pap. Alivyochukua ukaenda mrefu mpaka kwa kipa, kipa akaudaka. Nikasema kwenye clip ile inakatwa pale pap alipopokea tu. Afu ya mbele ya bwana sasa ilivyo utapata clip eh. Tena inaweza kurudia mara 8 kwa sababu mtu fundi, kumbe kinachofuata ITV. Ni mtihani. Lakini sasa wachezaji kama wale ambao tusiwafahamu ni mwiko kutoa doubt kwa mchezaji kusema mbovu ama mzuri mapema, yani katika mchezo wa kwanza. Hiyo nataka kuangalia tu mtu mchezaji mzuri ama mbovu, jinsi the way anavyojiposition, anavyopokea mipira yake, jinsi anavyo attack, shamba mzuri, na hata kama anakosa goli kakosa hilo goli. Mimi nimemtazama ule Kobla, nimeona ni fighter. Ule Fred kwanza alivyoanza, ule ni fighter kwamba unapochukua mpira midfield, akipata midfield ambao tumtupie tu hivi, anaweza kupambana na mabeki. Shamba mzuri. Sasa na mchezaji kuzoea kuadapt mazingira ina take time, sababu mpaka mtu pia mjue naye aina gani, yani ana style aina gani, anapenda vipi. Kumbe zingine style yako ni kukaa pembeni watu wako kwenye nafasi. Alafu kumbe wewe afu wenzio hawapo namna hiyo, wanataka wewe ustick pale mchezo 1-2. Kwa hiyo pia itakupa wakati mgumu mpaka watu wakuzoee, na watu kukuzoea hawakuzoei hivi hivi, mpaka uoneshe una kitu na wakaamini kwamba huu ni msaada kwetu. Kwa hiyo kwa mechi moja kumhukumu mchezaji kusema anajua majue ni uongo. Ila nilivyowatazama kwa mechi yao ya kwanza kwenye touch zao, dribbling zao, jinsi ya kuchukua nafasi, kama ile finishing ya Jobe tumeiona kwamba wana kitu wanacho, ile kinahitaji muda zaidi kuwapa manufaa klabu yao. Sasa hapo ni tofauti, inaonyesha tofauti umesajili katika mazingira aina gani. Kuna faida ya kusajili kabla msimu kuanza, mpaka unapata pre-season, alafu kuna hasara pia kusajili msimu ushaanza, upo kati, yani kati ya msimu, alafu ukachukua watu ambao wanahitaji muda. Umeona sasa hicho maana yake mpaka ukija kukaa sawa ushaacha pointi 10 wewe. Umeona tofauti yake? Lakini mara nyingi sababu nakumbuka hata Yanga kati anamchukua Musonda, na take time japokuwa ni mzuri nakumbuka alikata alistaki hata mwezi hivi mpaka ndio kuja kuona kafunguka. Kwa maana yake sasa ndani ya mwezi uzuri Yanga alikuwa wanao silaha tayari ambayo inaweza kuleta maangamizi. Sasa tunabidi tuangalie kwa Simba pale wana silaha gani kwa sasa hivi ambayo inaweza kwanza ikakava hii nafasi. Silaha zote zishaondoka.
No Firi no Baleke. Maana striker zao ni zote ni mpya. Boko hayupo kwenye mipango yao ukitazama sana. Kwa hiyo wote ni wapo. Kuna maana ni jambo ambalo unaweza ukawasubirisha, yani ukasubiri performance bora kutoka kwao katika nyakati ambazo yani huku kanapitia nyakati ngumu. Sio nzuri, kwa sababu ni uongo kusema eti kwamba hapo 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 ni uongo. Na jinsi nilivyoona lazima kwanza wazoee mazingira, jinsi wenzao. Sio wachezaji wabovu, ni wachezaji ambao ni wazuri tu. Ila kwa jinsi nilivyoona wanahitaji muda kidogo wa kuzoea mazingira, ile hali ile, sababu kama jana nimeona ule kombe unasema kwa anapata wakati mgumu. Hata alimfuata mtu mpaka miguuni na kupewa mpira. Kama uliangalia vizuri. Muda mwingine mpaka anafanya mikono hivi kwamba anafungua hii wote anamjambisha mtu anaweka huku. Sasa mzuri. Kwa mpaka tukuzoea mazingira, waamini pia kwenye uwezo wako. Sasa naangalia je, nyakati hizi zinaruhusu? Upo vizuri eh? Makiweza kwa umejenga timu ya baada ya miezi miwili ndio ikawa sawa. Je, baada ya miezi miwili mpo katika nyakati gani? Mpo nyakati za msimu umeanza au msimu kumalizika? Tupo nyakati za msimu kutamatika. Maana yake sasa mpaka wazoeane baada ya miezi miwili au mwezi mmoja, wewe huku tayari ushapoteza a lot of points za.
Tumemwona Luis Miquissone amepungua baada ya kutoka Kibonge, sasa hivi anatafuta mwili wake ama tayari ameshapata mwili wake, lakini pia tunaona kama kasi yake inarejea. Kwa namna unavyomtizama Miquissone, bado anatakiwa kumtafuta Miquissone aliyewahi kufanya makubwa ndani ya Simba.
Miquissone ukiangalia umri wake tu kwanza.